Mahakama imesitisha kwa muda agizo la kufanya upekuzi katika kampuni ya Royal Media Services hadi tarehe 30 mwezi huu, ambapo pande zote mbili katika kesi inayohusisha kampuni ya Directline Assurance itakaposikizwa. Katika kesi hiyo, mwenyekiti wa Royal Media Services Daktari SK Macharia alitaka mahakama ifutilie mbali agizo lililotolewa la kuiruhusu DCI kufanya upekuzi katika kampuni hiyo. Macharia amesema kuwa mahakama haikutoa nafasi ya kumsikiza na hivyo haikupata uhalisia wa mambo kabla ya kutoa agizo hilo. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, Macharia anasema kuwa Terry Wanjiku Kiarie, ambaye anajulikana kama Janice Teresa Wanjiku Kiarie, sio mwanahisa na hivyo hawezi kuzungumza kwa niaba ya wanahisa wa kampuni ya Directline Assurance Company Limited. Kupitia wakili Danstan Omari, SK Macharia amesema kuwa kwa kuwa yeye ndiye mwanahisa halali wa kampuni hiyo. DCI walielekea mahakamani wakitaka kutoa magari matatu yanayomilikiwa na SK Macharia na kutaka kutafuta hundi katika kampuni ya Royal Media Services. Omari amesema kuwa kuna mkanganyiko kwenye kesi iliyowasilishwa kwa sababu kampuni ya Royal Media Services na Royal Media Credit ni kampuni tofauti.